Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International, elimu kwa wote. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, Facebook, Instagram, kote Sheikh Sharif Majini, tahadhari na matapeli. Endelea kushare na ndugu zako kote popote ulipo duniani, Afrika Mashariki na Kati, Afrika, Amerika, Asia na nchi za Arabu zote. Ndugu yangu, leo tunazungumzia nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa katika tarehe 23 Oktoba na tarehe 22 Novemba, au wenye majina yaliyoanza na herufi H au herufi N au herufi Y au herufi S. Siku yao ya bahati ni siku ya Jumanne. Mambo yao ya bahati namba yao ya bahati ni namba 9. Asili yao ni maji. Sayari yao ni Pluto. Malaika anayetawala nyota hii anaitwa Samueli au Israeli. Jina na siku anaitwa Abu Muhriz Al-Hammar au Falij. Rangi zao ni urujuani nyekundu. Nge wanashauriwa wapake nyumba zao rangi hiyo na magari yao, sehemu zao za biashara rangi nzito yenye kutia shauku, kuvutia kama rangi ya damu ya mzee. Hiyo ndo rangi ya mtu ambaye ana nyota hii ambayo nimeitaja, nyota ya nge. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha juu ya kujumuika na watu ni rangi ya kijani. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni blue, kito jiwe bloodstone, malachite, topaz, ruby, rhodochrosite, kunzite, moldavite, opal, diamond, selenite, quartz. Madini yao ni chuma, radium, iridium na chuma cha pure steel. Manukato yao ni msandali, sandalwood, tikiti maji, watermelon, nazi, coconut, mcheri, cherry blossom. Mambo muhimu, sifa yao nyota hii kuwa imara. Wenye nyota ya nge wanakuwa imara sana. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni uwezo wa kuangalia na kujua mambo kwa upana zaidi. Maadili yao ni utiifu, kuwa imara, kuazimia jambo, ujasiri na undani. Matakwa yao ni kuingilia undani na kitu kukibadilisha. Matakwa ya mtu mwenye nyota ya nge. Tabia za kujiepusha nazo ni wivu, kulipiza kisasi, kutokubali kusamehe, kutoshawishika au kutobadilika au kuwa mbishi au mng'ang'anizi. Ushirikiane na nani? Nyota ambayo unatakiwa ushirikiane, nyota ambazo anaelewana nazo ni nyota ya kaa pamoja na samaki. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota ya ng'ombe, simba, ndoo. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya simba. Nyota inayomsaidia katika hisia nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia katika pesa ni nyota ya mshale. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya samaki. Nyota inayomsaidia katika mapenzi, ushirikiano ni nyota ya ng'ombe. Nyota bora kujifurahisha nayo ni nyota ya samaki. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya mizani. Kipaji chake mwenye nyota ya nge. Nge wana kipaji, uwezo wa kiroho kuwasiliana na watu katika kutekeleza mambo yanayohitaji mystical. Tabia zao kimaumbile, kimapenzi. Nge wana uwezo mkubwa, uvuto, kuvutia watu katika mambo yao. Ni wenye uelewa mkubwa, majasiri katika kukabiliana na matatizo ambayo wengi yamewashinda. Wana tabia za kutilia mkazo mambo yao, tena kwa ukali. Ikibidi kutumia ukali ni jambo litimie, wao wako tayari. Ni wasiri wanaopenda kufanya mambo yao kwa siri sana, kama ilivyo alama ya nyota yao. Hawaogopi kiza, wana uwezo na kipaji cha asili cha kutekeleza mambo yao yakafanikiwa. Ni wenye akili nyingi, werevu, wepesi sana kuelewa mambo. Nge vile vile wanaweza kujidhuru wao wenyewe mambo yanapowaia magumu. Wanapenda sana kutumia fursa ya kufanya mapenzi kama njia mojawapo ya kuonyesha ujasiri wao katika mapenzi na namna wanavyojua kufanya tendo la ndoa. Kwa mapenzi au tendo la ndoa ni kiungo muhimu sana katika maisha, haswa ikizingatia kwamba nge, nyota ya nge inatawala sehemu ya siri. Nyota ya nge inatawala sehemu ya siri. Inashauriwa wale wenye nyota ndogo, wale wenye moyo mdogo wasifanye mapenzi na nge, sivyo watajuta. Hapo nafikiri mmeelewa vizuri. Kitu kingine ni kwamba ni watu ambao hawayumbi, hawakubali kushindwa upesi, Ni watu wenye ashki na hasira, wakiwa wamedhalilishwa au wameumizwa na wapenzi wao au wanapofanya tendo la ndoa, hasira zao huisha mara kwa mara moja. Ni watu wasiri sana katika masuala ya mapenzi, na wanakuwa hivyo ili waweze kuwapata wengi, kukidhi matakwa au kiu yao kubwa yao ngono. Kazi za biashara. Nge ni watu makini sana katika kazi na wanafanya kazi kwa kutilia mkazo na ushupavu, wakihakikisha wanatekeleza malengo yao. Ni waerevu na wenye kung'amua mambo upesi. Ni wafanyakazi wazuri, wanaheshima kwa wafanyakazi wenzao. Kazi zinazowafaa wenye nyota hii ni kazi za madawa au tiba au kazi za upelelezi, kazi za utafiti, kazi za ufundi bomba, kazi za elimu ya kale, kazi za ushauri, mambo ya mapenzi na ngono, biashara zinazoendana na mambo yao. Mavazi na mitindo, rangi inayong'aa katika mavazi, kuonekana maridadi, zilizowaka katika suti au mbili kwa pamoja. Nguo ziwe na rangi nyekundu au shati jekundu, skafu nyekundu, kitambaa kiwe cha suti, cha fulana au chenye kumeremeta. Mavazi yaendane na kofia, na wanawake wapendelee sana kuvaa suruali. Mwenye nyota ya nge. Nyota hii inatawala kifuko cha mkojo, kifuko cha mkojo, uume, uke, kifandugu au kitonoko, kosis, mlango wa kizazi na sehemu ya haja kubwa vile vile inatawaliwa na mfumo wa mkojo na tezi kibofu. Matatizo makubwa kiafya kutokana na sehemu zilizotajwa ambazo zinatawaliwa na nyota. Wenye nyota hii wanapenda kujizoesha sana mambo ya mapenzi na ngono. Magonjwa makubwa ya wenye nyota hii ya nge ni maradhi yanayohusiana na kibofu cha mkojo, maradhi ya kuziba mkojo, kansa ya tezi kibofu. Umeona bwana, matatizo ya damu ya kike na mabusha. Vyakula nchi mingine, vyakula unavyoshauriwa kula: mananasi, wapende sana vitunguu vibichi na vilivyopikwa, nyama, kondoo mchanga na vyakula kondoo mchanga na vyakula vinavyoambatana na viungo vikali. Ili kupata mafanikio ya kinyota, kwa wale wenye nyota uwezo wanashauriwa aidha kuishi na kutembea katika miji ifuatayo kama vile Liverpool Uingereza, New York, New Orleans Marekani, New Orleans Marekani na nchi za Poland pamoja na Switzerland. Madini na vito, nge ni chuma, vito vyao ni kuvaa katika pete, ni kama pale tulivyotaja kule mwanzo. Mafusho ya nge ni kristi, unachoma siku ya Jumanne kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Wewe mwenye nyota nge utakuwa umepata faida kubwa sana na kuelewa nyota yako na ukaweza kuitumia nyota yako ili uweze kupata faida nayo. Usikae tuna nyota burebure, lakini unatakiwa ujue kwamba hii nyota niliyokuwa nayo ina faida gani. Herufi ya nyota ya nge ni H, N, Y na S. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.